Awamu ya pili ya mashindano ya magari ya Equatorial Rally mwaka 2026 imeng'oa nanga rasmi leo hii eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, huku bingwa mtetezi Piers Daykin akiwa tayari kunyakua ushindi na kuwabwaga washiriki 28. Daykin amepata mwamko mpya baada ya kununua gari jipya aina ya Datsun. Mashindano ya mwaka huu yanatarajiwa kuwa na changamoto zaidi, hususan kupitia hatua mbili ndefu za usiku zinazozidi kilomita 50 na 40 tofauti na mwaka uliopita.
New colors, green from red, 5, 4, 3, 2, 1, and off they go. Ian Duncan and Jaspal Avaro. Ambao wamesimama nasi wima, J Harris Supermarket, USN Premium Sports Nutrition and Ashtex Stationaries ambao wamekuwa nasi hapa.
We won last year and we want to try and win again this year, but obviously we've just got to drive sensibly. The last race, I think we went too hard early on, and we ended up braking in these hills here. So we learnt a very harsh lesson on that one. So that's what we're going to try and work on.
The last year it was a very, very good run rally, very well organized. Roads are amazing. The people of Taita Taveta are just so welcoming. We're so happy to be here again. Second edition, everything's on plan, seems to be good. So hopefully it all turns out as per plan.